Iliyo named after a platform called Jamii Forums. Na naomba niwaambie ukweli, Jamii Forums haijaanza kwa sababu ni social network, imeanza na offline engagements. Kulikuwa na lecturer wawili kutoka University of Dar es Salaam, mmoja kutoka DIT, mmoja kutoka Mzumbe University, kutoka IFM, watu kutoka mamlaka za umma serikalini. That was 2002, sawa eh? Watu kutoka kwenye vyombo vya usalama, tukakaa tukasema nchi yetu inapitia turbulence ya hatari. Wadogo zangu tukakubaliana kwamba you know what, kwa ajili ya kulinda demokrasia ya nchi yetu na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata kujua yale yaliyo sirini, tutengeneze jukwaa kwa ajili ya watu kuweza kufunguka. Ninyi hamjui, hawa wawili mnaowaona hapa wasingekuwa wakufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo. A lecturer wakati ule au mtu mwenye PhD wakati ule alikuwa yuko na dalili gani? Mnakumbuka? Kipara fulani mvi, huyo ndo profesa au dokta. Tulikuwa tunapambana vijana wapate sauti kila sehemu ya pamoja. Sisi tumepata usajili wa serikali kufanya kazi zinazohusiana na social justice. Mnaelewa maana yake? Tumepata usajili kufanya makazi kuhusiana na masuala yanayohusiana na demokrasia. Mnaelewa maana ya demokrasia? Na ndio maana tunaiadhimisha leo. Lakini tumepata usajili kufanya kazi kuhusiana na masuala ya utawala bora, good governance. Kwa hiyo ukiona tunafanya kazi zozote zinazohusiana na good governance ni kwamba tumesajiliwa kufanya kazi hizo na tunazifanya pasi na shaka. Lakini pia tumesajiliwa kufanya kazi katika masuala yanayohusiana na uwajibikaji, accountability. Na katika mradi wa uwajibikaji tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi ya kupambana na kudhibiti rushwa, TAKUKURU, na ZAECA kwa Zanzibar. PCCB ya Zanzibar inaitwa ZAECA, kwa ambao hamjui, mlikuwa hamjui, leo mnajua. Sawa eh? Lakini zaidi ni kwamba tunashirikiana na asasi za kiraia 21 kwenye utendaji kazi wetu. Kwa hiyo tuna ecosystem moja kubwa tu na tuna taasisi 8 jumla za serikali tunazofanya kazi nazo katika utekelezaji wa miradi. Tuna miradi 8. Jamii Forums ambayo mmeitaja ninyi ni moja kati ya 8. Kwa hiyo ile hela tukigawana kwa 8 tunapata ngapi? Jamii Forums platform ambayo umeongea ni moja kati ya miradi tunayofanya. Na hata ungeingia Wikipedia ungekuta hayo maelezo nayokupa yapo. Na hapa ndo wasomi mnatakiwa kujiongeza sana. Try to do some kind. Wengine kabla mjaje mlianza kusearch, sijui kama mlifanya hata research au nyewe mlikuja tu. Jamani, msiwe mifugo. Mmenielewa eh? Mifugo unaweza ukauswaga ukaenda, lakini before you get into any kind of engagement, sasa sio hii ya kwetu tu, sehemu yoyote ukialikwa, try to know about that organization. Au kabla, kama unakutana na mtu fulani, na wafundisha wadogo zangu, mimi mwenyewe nimekumbana na haya mambo, sawa eh? Ukitaka kwenda kwenye engagement nyingine yoyote, unakutana na mtu amekwambia let's meet, fanya ka research kidogo. Najua nyinyi mnakimbilia Insta. Insta sio, haina majibu Insta, sio kila mtu yuko Insta, sawa eh? Wengine mnakimbilia TikTok, hutotukuta baadhi ya watu na maelezo yetu hutoyakuta kule. Wanaojua kwamba niliwahi kuwa na kesi mahakamani ni kina nani? Wawili, watatu, wanne. Ndugu zangu, mimi nilishawahi kuitwa gaidi mwaka 2008, lakini in defense of democracy. 2008 nilikamatwa, akasema huyu gaidi. Na wewe ukiwa unajaribu kufanya kilicho kizuri unaweza ukaambiwa wewe ni gaidi. But do not stop doing the right thing, okay? 2016 nikakamatwa tena, pelekwa hadi Keko, funguliwa kesi 3 za criminal offense. Wale mnaosoma sheria, hamjakutana na jina langu kwenye kesi zinazozisoma huko? Mnaosoma sheria, hamjakutana na jina langu? I know that you have, yeah, zipo, najua mna, na hata walioandika, sijajua lectures kama wameshaikaa na mimi hawajawahi, lakini wanawafundisha kuhusu mimi. Najua hawajui matokeo ya kesi zenyewe. Kwa sababu hata matokeo ya kesi yenyewe hata waliokuwa mahakamani hawakujua nini kimesemwa. Hakimu anatoa hukumu na ninyi mlio pale hamuelewi nini kimetokea na imeisha. And it happens. Sawa eh? Lakini that was in defense of democracy. Kuanzia 2016 mpaka 2020 kesi zikaisha. Na nimeenda mahakamani mara 159. Unaweza usielewe, sikuwa naruhusiwa kuvuka mipaka ya Dar es Salaam.
Demokrasia ina gharama, sawa eh? Sikuruhusiwa kuvuka mipaka ya Dar es Salaam tangu 2016 mpaka na 20. Lakini pia ilifika wakati passport yangu nadhani wakaona kama nasafiri sana wakaichukua. There is a price we have to pay in defense of democracy. Sawa. Sasa tunapoongelea dijitali, sijajua, nadhani kuna hali ya vyuoni kuwa wanaita guest speakers. Tunapoongelea dijitali, sio social media, it's not just TikTok, it's not just JAMII Forums. Sawa eh? You understand what I mean? Wake up, and the time is now. Being an active citizen does not make you a politician, but you can be a politician and it's not a bad thing. Tunatakiwa hata kama ikibidi tuingia kwenye siasa, tubadilishe aina ya siasa zinazofanyika sasa. Mnafurahishwa na uchawa? Ah, hampendi, si ndio? Mnafikiri uchawa utaisha bila nyie kuingia? Hauishi. It's your time to end it. Kwa wale wa age yangu wanakumbuka kwamba tulikuwa na ubinafsishaji enzi zile. Yaani mali za taifa zikawa ni mali za viongozi. And it was okay. Na media zikaandika fulani apewa shamba, fulani apewa nyumba, wagawiana. And it was an okay story. And we said no. And by saying no, kwa wanasiasa tuliokana sisi ni wakorofi. Mgonge kesi, muongeze hiki, muongeze kile. Did it stop us from moving? We kept moving. You understand? And you know what? JAMII Forums ni miongoni mwa top 3 big social networks in Africa. Not only in Tanzania, in Africa. Sisi ni miongoni mwa mitandao mikubwa mitatu barani Afrika kwa kuwa na reach kubwa. Keep doing the right thing. 76% ni vijana. Na ukishafika 35 na kuendelea, tunaanza kutumia, mnazijua zile multivitamins, eh? Mambo sio mambo. Mnaelekea huko na nyie sasa mnaenda huko, afu mtabakia kushangaa wakati wa ujana wako mliutumia vibaya. Nani anatumia simu hapa tulipo? Mwenye simu yake ya mkononi, mkono juu. Yes, sijasema lazima uwe naye hapa, popote kama unaye hata nyumbani. Okay, almost 90%. Kuna asilimia 10 hawana simu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na ni hali mbaya mzee. Si kitu cha kufurahia. Mnajua watu wenye idadi ya Watanzania wenye vifaa vya mawasiliano kama simu ni kiasi gani? Kuna mtu anakaribia kula 5,000 yake. Chuo kizima hakuna anayejua. Hiki ni chuo kizima tunawakilisha, na tuliomba the best students kutoka University of Dar es Salaam, si ndio? Na ndo hawa sasa. Yaani nyie ndo cream ya chuo. Tuliomba chuo kitupe the best. Ukiwa hapo ujue chuo wanakuona kichwa. Vichwa oye. Namna hiyo. Takwimu ziko mtandaoni, ziko so clear. Nataka takwimu za mwezi Juni. Usiingie Google. Ni vifaa kiasi gani? Hakuna anayejua. Milioni 64. Tunapoongea demokrasia dijitali hii tunayoongelea, kumbuka tunataka hawa watu wenye vifaa milioni 64 wawe na uhuru wa kuvitumia bila kuathirika kwa namna yoyote. Nani anajua watumiaji wa internet Tanzania jumla ni wangapi? 5,000 nyingine imeondoka ise. Basi 10,000. 50,000. Nani? Kichuo kina wakati mgumu. Mzee, naomba mniite ni wacheche mwao vijana. So you need to go beyond what you're learning in class, sawa? Know your country. Ninyi nani anataka kuwa mfanyabiashara baadaye? Mfanyabiashara mkubwa, not just mfanyabiashara, a good businessman or business person. Kwa hiyo wote mnataka kuwa wafanyakazi mlioajiriwa msiotaka kufanya chochote, sio? Basi nani anataka kudanga? Maana naona hamueleweki yani. Mnataka kuwa wafanyabiashara wakubwa hivi. Nani anataka kuwa kiongozi mkubwa nchini hivi? Without knowing the numbers, you can't be a good business person, you can't be a good leader. You have to know the numbers, you have to know the laws, you have to, the ecosystem at large. Sawa? Tuna watumiaji mpaka mwezi Juni tulikuwa na watumiaji wa internet milioni 34. Sijui kama mnanielewa. Hapo naongelea fursa. Ukiangalia wewe ukaingia tu ni mtumiaji tu usiyetaka kuona fursa, shauri yako. It's an opportunity either ya kuajiriwa au kuajiri au kuweza kubuni kitu kingine. Na mwaka 2025 Tanzania itakuwa na watumiaji wa dijitali upande wa internet milioni 50 plus.
Na utakuwa bado unaendelea tu kuwepo tu. Na mtakuwepo sana. Na watatokea watu wengine watashangaa na kuburuza tu, kwa sababu mwisho wa siku hukuona kama ni fursa. Katika ulimwengu huu wa dijitali, demokrasia inachezewa sana. Kuna watu waliona kilichotokea 2020 kwenye kublock mitandao. Nani ali experience hiyo hali na ikamkwaza? Mnatamani irudie 2025, si ndio? Nani mnadhani atawasaidia? Nasubiri serikali iseme basi hatufungi, si ndio? Haina shida, hatutafunga. Wakifunga sasa mtafanyaje? Wasomi wa nchi hii. Na nyinyi mnajiita wanazuoni. Na mkiwa mnatembea mnajiona wanazuoni. Na mkiingia mtaani mnasema msomi wa chuo yule. Afu tutetee. Si ndio? Mtaani kwa kiona si wanaambia hivyo. Guys, are you ready kuwatetea Watanzania?
Shoprite.